Too bad for the game, chuma kwa chuma ni cheche. Sasa kuna video clip ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Barnaba Classic Mopao akiwa ndani ya kivazi cha kigauni cha kinadada ama kisketi fulani vicheusi. Sasa nilipita kwenye peji yake baada ya kuona hizo video watu wengine wameanza kuziposti, nikapita kwenye peji yake nione naye Mopao ameweza kuposti. Sasa Mopao nikakutana ameweza kuposti hiyo video clip ambayo inamuonesha yeye akiwa kwenye hicho kigauni cha kina dada, alafu akaandika hivi, caption yake ilikuwa inasomeka hivi: kumekucha na masketi Mopao on top, alafu akaweka vimoji vya kama ng'ombe hivi, alafu akaendelea na kuandika kwamba tutaelewana tu na kuambiana guys what's next, afu akaweka tena vimoji vya ng'ombe akasema mwiteni baba yangu, akamtagi Koffi Olomide aje kuniona kijana wake, simuangushi, acheni na huo ugoko huo, alafu akaweka kimoji cha mtu. Sasa nikaona maraia wengi sana wakaanza kutililika comment pale baada ya Barnaba kuposti hiyo video clip na kusindikiza na hiyo caption. Nikaona mtu wa kwanza alikuwa ni Country Boy, Country Wizzy, kijana kutokea pale Konde Gang, akaja akaandika tajiri Mopao, afu akaweka vimoji kama mtu amesalenda. Afu Barnaba akarudi na kumjibu Country Boy akamwambia hivi, bata lokota kunyavu my son. Baada ya hapo nikamwona Joh Makini akasema I say papa nini tena, lakini hakuweza kumjibu. Maua Sama pia akashusha comment yake jamani. Nikamwona Diamond Platnumz akaweka vimoji vya kucheka, Stani Bakora, Beka Flavour, MC Garabi, Kennedy the Remedy, Angela kutokea Konde Gang, Msami Baby, watu ni wengi sana, Mr Pause, yani maraia ni wengi sana wameweza kucomment kwenye hiyo video ya Barnaba Classic Mopao akiwa katika hicho kivazi cha kigauni ama kisketi fulani hivi, mimi naweza kukiita hivyo. Kwa hiyo maraia ni wengi sana wameweza kushtushwa na hicho kitu ambacho Barnaba ameweza kukifanya. Kwa hiyo mimi kama Vida Mswazi nikaamua nimvutie uzi ndugu yangu Barnaba Classic, ana lipi la kuniambia kuhusiana na hichi kigauni ama hichi kivazi cha kisketi ama kivazi cha kinadada, ni nini ambacho kimempata akaamua kuposti video clip akiwa katika hicho kivazi? Je, kuna video mpya ambayo Barnaba yuko location ana shoot au kuna mchongo gani ambao anataka kutuletea sisi wanazengo? Barnaba huyo hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima.
Barnaba.
Safi, niambie inakuwaje?
Safi bwana. Kaka bwana, naona kuna picha zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii unazungumza.
Hello Barnaba? Bwana Mopao kama ameweza kukata simu hivi baada ya kumuuliza ni aje swala lake yeye kuvalia hicho kigauni cha kina dada, kuna nini ambacho kinachoendelea? Lakini Mopao bwana ameweza kutukimbia kwenye line kama ulivyosikia msikizi wangu. Kwa hiyo bado hatujafahamu ni nini ambacho kimemsibu ndugu yetu, ama kuna video mpya ambayo Mopao anatuletea in town. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameshindwa kufunguka. Wewe msikizi wangu una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment pia. Bonyeza alama ya subscribe kupata taarifa mingi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya media bora kabisa, media ambayo inafanya vizuri kwa hivi sasa. Lakini tu follow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make line kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Nite Mswazi, Mswahili on the MRC kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow kupata update zote kutokea ndani mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mambo tengeru pemberu.